Wanaume wana mambo mengi, wanatindikiwa na mambo mengi sana, wana mambo mengi mno. Kwa hiyo tunasema mwanamke yeye kibibilia ni msaidizi wa mumewe. Tunasoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 anasema, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema mwanaume awe peke yake, atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo mwanamke ni msaidizi wa mumewe. Mwanamke uliopo hapa, wewe ambaye umejaliwa kuwa na mume, kama Mungu amekujalia kuwa mwanamke, mtunze huyo uliye naye, mtunze huyo. Ni kweli huenda hata kuongea mdomoni hajui, huenda hata matumizi hakupi, lakini mtunze, Mungu amekupa. Haleluya, haleluya. Huenda katika kuchagua na hisi kama sikuchagua vizuri vile, labda yule huyo uliye naye ukiamua kumtunza, kumshape, ukiamua tu kwamba mfagiro huu unampa supu kama ambavyo tumeandaliwa hapa, atachangamka tu. Haleluya, haleluya. Ukiamua wewe mwenyewe, yule ukimwacha atapotea, lakini ukiamua kwamba acha mume wangu awe handsome, unaweza. Mungu amekupa nafasi ya pekee kumbadilisha. Tunaona yuko rafu ni kwa sababu na wewe umemwacha, ndio maana yuko hivyo. Haleluya, haleluya. Tunasoma pia na Yeremia sura 31 mstari wa 22. Yeremia 31 mstari wa 22. Tunasema pia mwanamke, jambo la pili kibibilia, mwanamke ni mlinzi wa agano na kusudi la Mungu. Mwanamke ni mlinzi wa agano na kusudi la Mungu. Tunasoma Mithali 14. Hebu tusome Mithali 14. Dakika tulizo nazo, Mithali 14. Mithali 14. Mithali 14 mstari wa kwanza anasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe mwanamke umepewa kujenga ama kubomoa. Kwa hiyo wewe ni mlinzi wa agano. Ukiamua mlinde mume wako, unaamua mwenyewe kwamba hebu mume wangu huyu hapa, hebu nimsukume sukume, kwa sababu najua kwa namna yoyote wanaume wengi wanatangulia kuondoka duniani kwa sababu ya mambo walionayo na majukumu walionayo. Ila mwanamke unaweza ukaamua uwe mjane leo ama kesho, umpe pressure. Mwanaume ukimbana tu hawakawi kuzimia na kufa na kupotea. Unaweza ukaamua tu. Anapoingia nyumbani unaweza ukaamua ukamnunia tu. Anasema yeye nani, unamnunia tu. Wiki mbili atakuwa yuko hoi kabisa. Haleluya, haleluya. Utampoteza ukiamua. Anajifanya mjanja huko nje, lakini akiingia ndani ukiamua kumpoteza. Kwa hiyo unaamua mwenyewe, nimpoteze sasa au nimtunze tunze miaka sogea aone na wajukuu, unaamua mwenyewe. Mwanamke unaye nguvu. Haleluya, haleluya. Unayo uwezo. Mungu wewe ni wa agano. Ukiamua kubomoa unabomoa. Ukiamua kujenga unaamua mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nawaza wakati tunafanya maombi hapo Kanivo hapo Mafiati hapo kwenye starehe hapo. Anasema hawa wakati wanapiga piga, tuliitwa wachungaji, viongozi wa kanisa wachache. Tulikuwa tumekaa serikalini tunafanya tathmini. Ni nini kinachopelekea wanaume wengi, atashangaa ni mstaarabu, yuko vizuri, wana magari mashangingi. Kuna watu wanajiuza hapo machangidoa wako pale. Kana waza ni nini shida, ni nini? Nashangaa wanaopaki magari ni watu viongozi wengine maarufu, wengine wana hela zao, wengine shida, yani wana maisha yao. Wanawake wazuri, ukimtazama mke wake ni mzuri na nani mzuri. Lakini unasema kwa nini anakimbilia kwa machangidoa? Kwa nini anakimbilia pale? Tathmini ambayo tukaja kufanya, kumbe nyumbani wanawake wengi wamepoteza majukumu yao. Nyumbani kwa moto. Yaani mnamuona tu ni kiongozi, mnaona tu ni fahari, lakini nyumbani kwa moto.
Mama anaona afadhali pote, baba anaona afadhali pote ya mbali, au anapozwa na wale, anawafarijiwa tu na wale. Ndio maana anaona achelewe kurudi nyumbani, kwa sababu hata kirudi haoni, anaona kote kwa moto. Kwa hiyo wababu nashangaa, bwana na nafasi kubwa, nafasi kubwa, lakini aliyemuoa hamna, kwa moto. Tulikuwa tunawalaumu, kwa nini sana, kwa nini wanalilia pale? Kumbe wenzetu nyumbani kwa moto. Hatari. Mama haambiliki. Na mama, bahati mbaya sana wa mama walivyo, ukijifanya mwanaume uwe mtakatifu, baadhi yao hata kama mshahara mwekee hadharani, hata kama ni hela mpe, akiona tu amekuibia za kutosha, zimekuwa nyingi nyingi, amekuzidi, ni kama kiuchumi mpaka utaitika beto. Wamama kiwa tu na dalili ya vikoba huku na huku anachangia. Na Mbalizi hii, ba mchungaji, Mbalizi hii sijajua nyumbani wapi, sisi tumelelewa na kukulia Mbalizi hii. Tukuyu nafuu. Wapo naona Mbalizi wamama wanawatesa wamezaa hapa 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 hapa. Wamama Mbalizi wanawasulubisha hapa. Na sisi Mbalizi wenye hela wengi wamama hapa. Sio wote wanakula tu kwenye mastoo, msio kafika na rudi nyumbani. Hamna. Baba kuonana jioni. Hakuna kusema nikampiga sijaona kwamba nimpiga mume wangu yupo, hamna. Sawa, wanaweka tu wafanyakazi wa ndani atapikaga, lakini wanawasulubisha. Mimi nakwambia kweli. Haleluya, haleluya. Wamama mpona katika jina la Yesu. Wababa waliopo hapo wanasema ni kweli mchungaji. Tunasulubiwa. Lakini wanawasulubu, mimi nakwambia. Lakini pia tukiangalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13, Mwanzo sura ya 3, tuone haraka haraka Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 anasema Mwanzo sura ya 3 mstari wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 anasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hiki ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka amenidanganya nikala. Taelewa mbele ya safari katika neno hili. Haleluya, haleluya. Mara nyingi shetani akitaka kuvuruga ndoa anatafuta mpenyo wa nafasi hiyo kwa mwanamke. Mara nyingi sana shetani akitaka watu hawa wafarakane, yani waachane, yani atakapotafuta nafasi na mpenyo wa pekee ni kwa mwanamke, wala si hangaiki na mwanaume, ni kwa mwanamke. Ili avuruge ndoa, ili haribu ndoa, lazima pitie kwa mlango wa mwanamke. Ndio maana nasema Adam na Eva waliulizwa maswali tofauti. Sikiliza maswali walioulizwa. Adam na Eva waliulizwa maswali tofauti. Tuangalie sura ya 3 mstari wa 9 anasemeje? Angalia Adam alivyoulizwa. Sura ya 3 mstari wa 9. Sura ya 3 mstari wa 9. Anasema Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Unasikiliza swali hilo? Tusikilize alivyomuuliza Eva. Eva naye aliulizwa hali kadhalika. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13, narudia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 anasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Nini hili ulilolifanya? Adam anaulizweje? Alafu mwanamke sasa, haya swali hapa, mwanamke anaulizwa swali hili, ni nini ulilolifanya? Kwani aliulizwa nani? Kwa hiyo nani anayelifanya anayeweza karibu? Mwanamke anaweza, anaweza, anaweza kukuchelewesha maendeleo, anaweza, anaweza. Usijifanya kama uwezi. Kuna mtu mmoja hapo Nisimtaje, rafiki yangu sana. Fanya sema mwanamke huyo asiende, asifanye hivyo. Nakwambia utachelewa, akikukwamisha hata kama ungejifanya umemtenga atakukwamisha tu. Mruhusu tu. Ishini nao kwa akili. Mwanamke nataka kuishi naye tu kwa akili, angalau na wewe siku zako ziongezeke. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wanapata pressure, vidonda vya tumbo, na mtu baki tu. Mwanamke ni mtu baki, mke ni mtu tu kama watu wengine. Mume ni mtu tu. Kwani ndugu yako ni mama? Anakupa pressure. Ufe kwa ajili yako, mwache kwa ajili ya mtu tu mliokutana, mtu tu. Unazira hata kula mtu tu. Huyo tumekutana tu. Sio mjomba wala sio shangazi, ni mtu tu. Anakupa pressure mtu tu jamani. Mtu asiye ndugu wala mmekutana tu. Na mtu anatusuruhisha, hamna. Atasuluhishaje na mtu tu tumekutana? Tulianza wenyewe, tulikutana wenyewe, tutamaliza wenyewe. Haleluya. Haya. Hata kama tukinunuiana mwezi, najua msalaba nilio nao nilichagua mwenyewe, sikuchaguliwa na koma nao mpaka mwisho. Haleluya, haleluya. Mimi nikitazama kwamba yeye tu, tunao watoto wengi. Watoto waanze kuumia kwa ajili ya sisi tu ambao sio ndugu. Acha tu tukomae wenyewe tu ili tulinde hao wanaofuata. Haleluya, haleluya. Kuna watu wana vidonda vya tumbo kwa ajili ya mume wake. Yaani mtu tu. We ufe uache watoto kwa ajili ya mtu huyo. Yamalizeni. Haleluya, haleluya. Acha watoto wako kwa ajili ya mke tu. Haya. Kwani mzee wa Teneringe kwa hayupo? Yule mama mlikutanaje mkiwa na miaka mingapi? Alikuwa ndugu yako? Basi baba, kaa. Yeah, Mungu alimpa kupitia. Unaona anasema ni Mungu tu amempa, wamekutana tu. Ni Mungu ametukutanisha. Ninyi wanandoa, msigombane na mtu ambaye mmekutana. Mmepatana kwa muda, pataneni, endelee na safari. Haleluya, haleluya. Shangaa watu paka hapa hata kwetu wilayani watu wanauziana paka mji, paka wanaanza kupambana mji, paka wanauza mji. Yani shetani huyu. Mnadanganyika. Mtu tu mnagombana kiasi hicho, mtu tu. Mlipatana, pataneni. Endelee na safari. Hata kama mngenuniana, hata kama mngeparuana kiasi gani, fikeni tu. Mimi nishawaambia nilichagua wala sikuchaguliwa, tuendelee tu mbele ya safari. Haleluya, haleluya. Na wala aweza kanipa vidonda vya tumbo, na hata kama ngefanya namshangaa tu, namcheka tu. Wala siumii hata kidogo. Tumieje mtu tu. Haleluya, haleluya. Mmemweka, mmemjaza moyoni, najipunguzia siku. Baba fulani sijui amefanyaje, sijui alirudi saa ngapi, sijui niambieje. Ni mtu naye ameteleza, ipo siku atasimama tena. Haleluya, haleluya. Maisha ni mapambano. Maisha kuyajenga maisha, unaona watu wanakaa dukani akauza na mkewe akamwacha, ni mapambano, wamepambana. Sio kafikiri na wamepambana, na wewe pambana. Bwana Mungu atubariki sana. Lakini jambo la mwisho, ndugu zangu, naona muda tayari umeshaisha. Jambo la mwisho, mwanamke amepewa nafasi ya kuomboleza katika kanisa. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 27 hadi 28. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 27 hadi 28. Mungu anawapa wanawake nafasi ya kuomboleza kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ndani ya jamii, ndoa, kanisa, nchi na kadhalika. Hivyo Mungu anamhesabu mwanamke kama mwombolezaji. Hii ina maana kwamba kama kuna vitu havijakaa sawa kwenye ndoa, kanisa, nchi na kadhalika, Mungu anajua mwanamke hajasimama kwenye nafasi yake. Na kuomba ili Mungu apate kuliponya taifa, kanisa ama familia. Angalia Yeremia sura ya 9 mstari Yeremia sura ya 9 mstari wa 20 hadi 22. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari ule wa 20 hadi 22. Unayeandika pia Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 26b. Yeremia, Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 26b na Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 29 hadi 35. Injili kama ilivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 29 hadi 35. Lakini ndugu zangu wapendwa, kulingana na muda ni kwamba wanawake hawa ni viumbe ambao Mungu ametupa kuwa msaada kila upande. Angalia, hata kanisa hili tungesema tuondoe wanawake wote, tubaki wanaume wote, kanisa litakuwaje? Mchungaji, kanisa litakuwaje? Tuwe wenyewe tu, itakuwa limeisha. Mwanamke ndiye ameshika kanisa. Hata ungejibaraguza hapo kwangu, najitahidi kwamba kiturano cha kina baba wanakuwa na meemuka, wanasema ndio mchungaji, lakini mbele ya safari kesho wanarudi nyuma, wanasema mchungaji, majukumu mengi, hatuna nafasi. Tunajitahidi sana kwenye siku za mwezi wa 12 wanakuwa wengi. Ukisema wanaume tukutane kesho saa 4, huwakuti. Lakini wenzetu hawa tukubali kwamba ndio wameshika kanisa, na sisi ni kama tumebadilika, kama ndio wasaidizi wao. Kina mama, Mungu awabariki sana. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya. Na kwa sababu hiyo wasamini, wasamini wanawake, wasamini sana wanawake, wanawake wape thamani. Mimi nawasamini wanawake, nawapenda. Nawapenda kwa sababu mchungaji, mimi niliathirika. Baba yetu alifariki nikiwa mdogo sana, miaka 86. Hatukumfahamu hata baba kabla hatujaanza hata shule ya msingi miaka hiyo. Lakini tumelelewa na mama. Na kwenye familia yetu ama familia yangu mimi, sisi ni kama ukoo wa kina Mwene. Sisi kwetu baba zetu nani mtakifa kwetu hakuna kulia. Tulivyozoea baba wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukipenda kulia unalia baada ya siku 3. Kama ukitaka, lakini sio lazima. Sisi hatuamini katika kufa. Hatuamini katika kufa. Yaani tunaamini mtu anaweza akatoka kwenye dunia hii akaenda dunia nyingine ambako huku unaweza. Kwa hiyo baba ama nani akifariki akitoka kwenye dunia hii, unaweza ukaagiza tu, msalimie na fulani, mwambie na fulani, unaongea naye kabisa. Na kwa sababu hiyo baba yetu wa kwanza akatoweka, wa pili, wa tatu, mpaka wa nne, hakuna tuliyewahi kulia. Na hata nyumbani kwetu tulikuwa wengi, sisi tulizaliwa.
Kwa majina naitwa Felista Lalika, katibu wa idara ya wanawake na watoto usharika wa Mbalizi, jimbo la Mbeya Magharibi. Siku ya leo ni siku ya sikukuu ya wanawake ambayo imepangwa kidayosisi. Karibia sharika zote siku ya leo wanasherehekea hii siku ya sikukuu ya idara ya wanawake na watoto. Kama wanawake wa idara ya usharika wa Mbalizi tumeamua kuifanya kwa sura ya kipekee. Tumeandaa zawadi kwa makundi mbalimbali, kwanza kwa baba mchungaji, lakini palishiweka, katibu wa usharika, wazee wote wa makanisa, wa kanisa na viongozi wa vitengo. Tumeona hivyo ishara ya upendo, lakini pia kuthamini utumishi wanaofanya katika usharika wetu. Tumeona tusiwasahau, lakini tumewagusa baadhi ya wazee ambao ni wamama watu wazima tunao katika idara yetu ya wanawake pia, tukaona tuwaguse kwa kuwapatia hizo zawadi. Somo la leo ama mahubiri ya leo, mchungaji amefundisha juu ya nafasi ya mwanamke. Kumbe mimi kama mwanamke, Mungu ananitazama kama msaidizi wa mwanaume. Mimi ni wa kumsaidia mwanaume kumrudisha pale anapopotoka ama pale ambapo hawezi kufanya yeye. Mimi kama msaidizi nisimame kwenye hiyo nafasi.
Lakini kipengele nilichozingatia zaidi kwamba mimi mama naweza kufanyika sababu ya kumwongezea siku za kuishi baba ama nikampunguzia. Wito wangu kwa wanawake wote na washauri kwamba kila mwanamke asimame kwenye nafasi yake akijitambua kwamba yeye ni mwanamke wa agano. Mungu anamwangalia kama agano, amemweka kama msaidizi kumlinda mwanaume na familia nzima kwa ujumla. Niwakaribishe wamama ambao hawajaanza kushiriki ibada za idara ya wanawake. Ninawakaribisha sana, hawatakaa wajute. Asante sana.
Karibu mtu wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninatamani kuzungumzia kuhusu sikukuu ya leo ya Umoja wa Wanawake. Kwa kweli sikukuu ya leo imekuwa nzuri sana. Wanawake wameweza kufanya mambo mazuri ambayo Mungu amewawezesha kufanya. Lakini pia wanawake wanaweza, hawategemei kwamba wanaweza kuanguka. Wanafanya vitu vizuri na pia Mungu anaendelea kuwabariki kupitia pesa zao na kupitia kazi wanazozifanya katika kanisa. Kwa hiyo ninachoweza kusema kuhusu pia ibada ya leo ni kwamba wanawake wanaweza kulinda kanisa na kulifanya kanisa lisonge mbele, kwa sababu mwanamke akianguka na nyumba inaanguka, lakini mwanamke anaweza akasimama na ikaifanya nyumba iinuke, lakini pamoja na kanisa. Kitu kingine ni kwamba wanawake wapunguze vikoba. Maana mchungaji ameongea kwamba wanawake wanaenda hapa na hapa na hapa, wanakopa, wanakuwa na maisha magumu. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo mwanamke anaweza akafanya na akafanya familia yake iinuke na akafanya kanisa liwe vizuri. Asante sana.
Vipi kwa mafundisho ya mchungaji, umejifunza jambo gani na unataka waambie jambo gani kwa watazamaji wengine ambao wanatazama ambao hawajafika kanisani?
Kwa wale ambao hawajafika kanisani na kwa mafundisho ya leo ni kwamba Mungu atuwezeshe sisi wanawake tusiangushe kanisa, wanawake tuinue kanisa, kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Basi kila tunachokifanya tumtegemee Mungu, na sisi ndio tunaweza kuomboleza kwa ajili ya kanisa, tunaweza kuomba kwa ajili ya kanisa. Hivyo tu.
Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki.
Amina, amina. Asante.
Nashukuru.